Hello, ni Nelka Spice hapa tena katika video yangu ya pili ya kuonyesha ni namna gani mtu anaweza kutengeneza uji wako nyumbani, uji mzuri wa lishe, uji wa lishe uliochanganyika vitu vingi sana. Nitawaandikia vitu vyote nilivyochanganya kwenye huu uji kwenye description box hapo, kwa mtaweza mkaona. Kitu kingine nilikuwa nataka kusemea vitu muhimu ambavyo ninaweka. Kuna kitu kinaitwa uwatu guys. Uwatu ni kiungo kizuri sana, ni spice ambayo kwa kweli ni spice hapo ni dawa. Uwatu ni mzuri sana, huu ndio uwatu. Uwatu unavyoonekana una vijimbegu vijidogo vijidogo kiasi kwamba kwanza uwatu hutakiwi kutumia mwingi, unatakiwa kutumia kiasi tu. Wale mnaonyonyesha, huu ndio uwatu. Uwatu huu unaweza kusagia kwenye chakula, unaweza kusagia kwenye uji kama hivi, lakini unapaswa kutumia elito, yani kidogo kwenye chakula chako, kwa sababu una ukakasi fulani hivi. Ila kuna wale ambao wanapenda urembo, nao watu wanaotumia kwenye mambo yao ya kujaza jaza. Lakini mimi leo siko kwa ajili ya hayo. Niko hapa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kuweka kwenye uji. Huu ndio uwatu guys, ambao unatumika kwa ajili ya kutengenezea uji. Nafikiri unaona vizuri. Na pia baada ya matumizi yako ya kutumia uwatu, yana faida nyingi sana. Kwa hiyo guys, usiache kutumia uwatu. Pili, nataka kuonyesha kiungo kingine ambacho mimi naweka ni hizi star. Star ni kiungo, ni spice. Spice hii unaweza ukaweka kwenye spice zako za tea masala, pilau masala. Unaweza ukatengeneza ukaweka kama kwenye spice za kutengenezea biriani. Unaweza yani ni spice ambayo ni kiungo muhimu na ni kiungo ambapo ni dawa. Hii mimi huwa napenda kuweka kwenye uji kama ilivyo unavyoiona hapa kwa karibu kabisa. Natia kwenye uji kwa ajili ya kuongeza taste, kurekebisha mfumo wa pressure kwa watu wazima na watoto wangu pia, na inasaidia sana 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 kufanya mwili wako unakuwa na nguvu. Kwa huwa napenda nivunja vunja namna hii, naweka humu. Baada ya kuchanganya michanganyiko yangu yote, ndio naweka humu. Watu naenda kusaga sasa mashine, ninapata unga mzuri kwa ajili ya uji wa watoto wangu. Kitu kingine ambacho huwa napenda sana kuweka humu ni viazi lishe. Havijakauka, nitakuja kuonyesha guys kwa video yangu ya tatu ambavyo viazi lishe vinakuwaje. Na viazi lishe huwa ni viazi ambavyo ni viazi vizuri sana hasa kwa watoto. Unaweza ukatengeneza viazi lishe na ukamlisha mtoto wako akawa amepata lishe bora kabisa.